Leprabozotoroboko praladabalaba. Leprabashandarabasota kapataba. Mantabashandereba koterebeleba. Lekabazotarabasotebeleba. Mantabazantarabako praladabalada. Leprabozotoroboko prelerebero. Ratabashanderebabosotarabarabo. Maklepika kramba groboso pranderebo konderebo. Lingra bambram brumbra dabaso tereba shanderebo. Rataraba sandereba. La pradabozo tarabaleba. La pradabozo preleberebo. Ratarababa shandereba. Matarababozo prelebereba. Lipradabozontorobalerebere. Likarababoko pararaboko pelerebere. Likarababoko pararabozotorobalebere. Likoraboko pararabolorobozotorobere. Likarababoko pararabozoperebere. La prabozotarababa shandereba kantarabalaba. Likarababozotorobalebere. Likarababoko pararaboko pararabaleba. Lipararaboko pararaboko pararabalebere. Mantarababa santarababoko pararabalabare. Ratarababa shandarababoko pararabaleba. Bobraba shanderebelebo shatalabaraba. Leprabozotaraba kanderebeleba. La prarababozotoroboko pararabalebere. Likarababozotorababozotarabalaraba. Mantarababa shanderebaraboko palaraba. La kaparadabozotorobeleba. Le prarababozotarabalaraboko terebeleba. La prarababozantarababa shatarabalaraba. Le prarababozotorabaro pararabere. Likarababoko pararabozotorobalebere. Le karababoko pararabozotorobalebere. Mantarababozotorobalebere. Likarababoko pararabozotorobaleba. Le prababa shandarabako tarabalaraba. Ratarabasotarabakotorobeleba. Le prabashanderebo palaraboko pelereba. Kantarabasandere kapa shantarabakata. Le karababozotorobaleba. Ratarababoko pararabozotorobaleba. Ratarabasandarabako tarabalarabako sharaba. Le pakitarabasoteleresita. Ratokotarabashandarabakota. Le prarabozotarebokoterebozota. Liprabashandarabakatarabassota. Le kabazotarabasatarabakota. Le prabozatarabakandarabaseta. Le prebozotorabakotarabasota. Likaparatarabashandarabakata. Le kaparatorobozotorobozota. Le prabozotorobokombralabakida. Likaparatorobokopeleleba. Ratarabashanderebosotorobeleba. Le prebozotarabakatarabarabo. Matrabasandarabashatarabareba. Le kaparato koperilabasata. Le kaparato kopashata kaba. Le kapazotarabasotaba. Ratoko zatarabakataba. Retobozotoroboko padaba. Ratobozotarabakotereba. Matabozotarabakotaraba. Ratobozotoroboko pereba. Ratarabashanderebo pereba. Leprabazotarabakantarabadeba. Likaparato kopashandaraba. Mako shapakanta bazata. Kupidia bazitaria bashata kapato palata. Lekapasota kiparato kopelekira. In the mighty name of Jesus, Mashata kapadabada. Likarababa koparebere. Ratorababa koparabadeba. Likarababa koparabadeba. Matarababa zontorobaleba. Rato koparababa koparabadere. Likarababa koparababa kopalaraba. Ratarababa koparababa koparabadere. Ratorobo zotorabo koparabadera. Matorobo sotorobo koparabadeba. Lakarababo zotorabo shatarabaraba. Mataraba satarababo koparabadeba. Rekarababo koparababo koparabadeba. Le karababo zotorabo koparababo. Le pararabo zatarababa satarabaraba. Matarababo zotorabo koparababa. Le parababo zotarababa satarabaraba. Retarababo koparababo koparabadere. Le pararaba shandarababo koparababa. Likaparandorobo sotaraba kandereba. Mataraba shandaraba zotaraba kopelelibo. Bula parapantaraba sandelelele. Shandereba sotaka talabakato. Lekapasotaraba kotelezoto.
Mantabazatarabakontarabasoto lekaparatorobozotarabakato mantabasantarabakontorobozote likaparatorobozontarabakote rikabazatarabakontorobozote leprabozotarabashatarabakote ratobosotarabakatalabasete likapakotarabashandarabakopa lekrabazotarabazantarabakete matebezatarabashandarabakota leprebozotarabakatarabazote ratabashandarabakoterebezeta likaparatorobosopalakida. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Rikopashatakabadaba. In the mighty name of Jesus we pray. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Tunaweza kukaa kwenye viti vyetu vizuri. Kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anazungumza nami na ninaamini yatakuwa baraka sana kwa ajili ya kila mmoja ulioko hapa kama mtumishi wa Mungu, the minister of the gospel. Wewe ni mjumbe wa habari njema. Ninapenda sana kila mtumishi wa Mungu kwenye huduma ya RGG kuna vitu vifahamu. Mmoja, nataka ujue kwamba Mungu amekuamini kwa ajili ya kazi kubwa aliyotupa, na sisi hatuna budi kukuamini kama ambavyo Mungu amekuamini. Lakini jambo la pili, nataka uweze kutambua ukubwa wa maono ambayo Mungu ametupa tulipo na kule tunakoelekea. Yanahitaji commitment yako, yanahitaji kujitoa kikamilifu. Amen. Lakini jambo la msingi ni muhimu zaidi utambue kila mmoja ambaye amewekwa karibu na wewe kutumika pamoja ni mtu wa baraka. Ndio maana hatutakiwi tu kuishia kukutana, lakini kuweza kuombeana, kuomba kwa ajili ya mwingine, lakini pia kufundishana, kuonyana, kuelekezana. Lengo kuu linakuwa ni kuhakikisha kila mmoja anapitia kwenye mchakato wa kukua. Amen. Nataka tuweze kuangalia ujumbe ambao utatusaidia sana kama ministers. Na ujumbe huu ni kuhusiana na the hidden realms of the eyes which sees and the ears which hear. Ni ujumbe unaohusu ulimwengu uliofichwa. Amini, macho yanayoona na masikio yanayosikia katika ulimwengu uliofichwa. The eyes that sees and the ears that hear from the hidden realms. Mathayo 13 mstari wa 16. Usetie skrini. Mathayo 13 mstari wa 16. Mathayo 13 mstari wa 16. Mathayo 13 mstari wa 16. Amen. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba this is the message that will first build up your inner man. Ni ujumbe utakaomjenga mtu wako wa ndani, lakini huu ujumbe ni hatari kwa sababu unakuondoa kwenye kiwango cha kuviona vitu kwa udogo. Kwanza uweze kujiona katika ukubwa unaostahili vile Mungu anavyokuona, lakini pili uweze kuona vile Mungu anavyoona yale mambo ya Mungu katika kazi ya Mungu, maisha yako binafsi. Kila mmoja Mungu amekuumba na amekuweka kwa kusudi. Kwa hiyo kuna mpango maalum wa kiungu katika maisha yako. Haupaswi kujichukulia kuwa mtu wa kawaida, haupaswi kuishi kikawaida. Tenda kazi, mtumishi wa Mungu, hatua moja ya muhimu sana katika utumishi wako ni kukataa ukawaida. Amen. Niliwaambia ukishakuwa umetangulizwa kidogo au zaidi tu, umetangulia tu kwa wenzako, hata kama umepewa tu majukumu fulani, tayari mfumo unakutaka uwe ni mfano, uwe ni kielelezo. Amen. Katika mambo yote, maisha yako unayoishi, namna unavyofanya, njaa na kiu ya neno na uwepo wa Mungu ulionayo, it has to be different. Kwa hiyo lazima kuwe na utofauti ambao mtu akiangalia anajua kabisa huyu ni kiongozi, huyu ni mtumishi. Akikupa heshima ni heshima ambayo anaona unastahili. Amen.
Mstari wa 16, Mathayo 13, tusome 16, Mathayo 13. Tusome wote pale, anasemaje? Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. But blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear. 17 anasema, kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie. Sasa hii mistari miwili ukiisoma ina vitu ambavyo tuseme ni muhimu, inaelezea, na tutarudi kuanzia mstari wa 10 ili tuweze kuelewa ilikuwaje Yesu Kristo akaongea maneno haya. Nataka tuweze kuona macho yanayoona na masikio yanayosikia katika ulimwengu uliofichwa. Amen. Anasema ni heri macho yenu kwa kuwa yanaona. Amen. Na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa Kiingereza anasema blessed are your eyes. Naona version nyingine anasema but you have God blessed eyes, eyes that see, and God blessed ears, ears that hear. Message Bible. Kwamba masikio mlionayo, mmebarikiwa masikio yanayosikia. Hasa mara nyingi wanapenda kuambia ukiona baraka manake ni uwezo, manake kuna uwezo wa tofauti umepewa. Kwa hiyo anasema ni heri macho yenu. Ni heri nini? Macho yenu yanayoona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. But you have God blessed eyes. Kwa hiyo kuna macho, Yesu anawaambia wanafunzi wake, japokuwa kuna vitu mnashangaa, lakini macho yenu yamebarikiwa kwa sababu mmeweza kuyaona haya mnayo yaona, na masikio yenu yamebarikiwa kwa sababu mnasikia haya mnayo yasikia. Kwa hiyo hapa Yesu anaeleza wazi kwamba sio kila mwenye macho anaona. Amen. Yale ambayo anapaswa kuyaona. Sio kila mwenye masikio anasikia. Ndio maana mstari wa 17 anawaambia ili wasichukulie kawaida jambo hilo, kwamba kwa maana amin nawaambia manabii wengi, sio wachache, many prophets, many prophets, manabii wengi, a lot of people, prophets and humble believers among them, na wenye haki. Sio kwamba hawakujua kuhusu hizi habari, they know about them. Amen. Walikuwa wanafahamu, na sio tu kwamba walikuwa wanafahamu, walitamani. Amen. Walifahamu kuhusu habari hizi, wakatamani, wamefahamu kuhusu hizo habari. Kwa hiyo wametamani kwamba walitamani kuyaona mnaoyaona ninyi, wasiyaone. Walitamani kuyasikia mnaoyasikia ninyi, wasiyasikie. Je, is that not a blessing? Je, hii sio baraka, sio heri kwako kwamba kuna mambo ambayo manabii na wenye haki walitamani kuyaona lakini wasiyaone? Kwa hiyo wote hapa kwa pamoja, God, he has positioned us into a certain dimension that we can manifest things which eyes has never seen. Kila mmoja wetu hapa, Mungu amekuweka kwenye kiwango ambacho una uwezo wa kudhihirisha kitu ambacho jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia, kwa sababu hizi habari ni za Kristo. Amen. Ni za Kristo, za wokovu. Manabii walitamani kuona, wenye haki walitamani kuona kwamba mtu anamwamini Kristo anasamewa dhambi, anakuwa huru kweli kweli, kwamba mtu anafanya kama anavyofanya Mungu, ananyosha mkono wake kiwete anatembea, kwamba mtu anatamka tu neno na tasa anazaa. Walitamani kuyaona hayo, lakini wasiyaone. I believe that the passion or desire was not only to see or to hear, but to be the part of it, to manifest.
Shauku yao haikuwa tu na wao waone au wasikie, walitaka kuwa sehemu ya hivyo vitu vinavyotokea. Walitaka na wao watende. Amen. Walitaka na wao wafanye. Walitamani kuishi katika nyakati za neema. Walitamani kuishi katika nyakati za agano jipya. Walitamani kuishi katika nyakati za utukufu mkuu. Walitamani kuishi katika nyakati za kuongozwa na Roho Mtakatifu. Walitamani kuyaona hayo au walau kuyasikia, lakini hawakusikia. Sasa hawa manabii wa kale kama walitamani hivi vitu, manake wao wenyewe walijua ni vitu bora, ni vitu vizuri. Amen. Katika kiwango cha kutamani waone, kutamani wasikie. Sasa tunapozungumzia maono ya kiungu, manake ni kudhihirisha vile ambavyo we manabii walitamani. Amen. Waone, wasione. Sasa tuanzie mstari ule wa 10 ili tuweze kuelewa. Nataka nikuwekee msingi mzuri, maana tutadili na andiko hili kuanzia ule mstari wa 10. Kuanzia ule mstari wa 10. Kuanzia ule mstari wa 10. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Yesu alikuwa ametoka kuongea mfano ule wa mpanzi, si ndivyo? Wanafunzi wakamwambia, kwa nini unasema kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. You have been given insight into what? You have been given insight into God's kingdom. Mmepewa uwezo wa kuona, sio tu hapa duniani. You can see to the kingdom, my people. Eh? Hallelujah. Wale ambao tuliwafuatilia watumishi wa Mungu, unaona mfano mtumishi wa Mungu anatoa prophecy, anaeleza kuna tukio litatokea, analieleza kama alikuwepo alafu bado halijatokea, baada ya miaka michache linatokea. Sasa we have to manifest the given ability, uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu, because we are the blessed eyes that sees, the blessed ear that hear. We can see not only in the realms of this world, but also in the kingdom of God. Amen. Hatuoni tu katika ulimwengu huu, tunaona mpaka katika nini? Ufalme. Tumejaliwa. Neno kujaliwa sio bahati. Neno kujaliwa manake kuna uwezo. Amen. Mmepewa. Ninyi mmepewa uwezo wa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Ni kina nani? Amen. Mstari unaofuata wa 12, wa 12 anasema, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yoyote asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. 13. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama, wakisikia, wala kufanya nini? Kuelewa. Mstari wa 14 anasema, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala mtaelewa, tazama mtatazama wala mtaona. Mstari wa 15, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vyema, na macho yao yamefumbwa, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Sijui kama mnaelewa kusoma Biblia. Amen. Manake yani kuna nguvu fulani ya Mungu kama chakula ambacho tunatakiwa tukionje. Hatuwezi kukionja tukiwa na mioyo mizito. Amen. Hatuwezi kukionja tukiwa na mioyo mizito. Kwa hiyo adui anajua akikuzuia kuona, basi utaonja hicho chakula, utakula. Amen. Akikuzuia kusikia. Kwa hiyo mtu tu akishakuwa na moyo ambao unakubali kuona na kusikia, tayari ameponyoka, ameingia kwenye ulimwengu huo ambao Yesu anasema wale ambao waamini kabisa hawa mataifa ningewaponya wangeongoka.
Amen. Ndio tunafika kwenye ule mstari wa 16 anaposema kwamba lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Hasa niliposoma ile andiko ndio huu ujumbe ukaja ndani yangu, nikagundua kwamba kuna ulimwengu uliofichwa. Amen. This realm is not revealed to all people. Those who can have access unto it ni wale wenye macho yanayo ona, ni wale wenye masikio yanayo sikia. Sasa kama tunatakiwa tuone, maana yake kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufanye nini? Tuvione. Things are there, vitu tayari viko pale, tunatakiwa tuvione. Kama tunatakiwa tusikie, maana yake kuna mambo tayari yameshasemwa. Kazi yetu ni kutega masikio tuweze kusikia yale yaliyosemwa. Sasa nataka uconnect hapa, uangalie jinsi ilivyo. Mungu ametujalia, tumepewa uwezo sisi tuliozaliwa mara ya pili, watakatifu wa Mungu, watoto wa Mungu, tuna huo uwezo wa kuingia kwenye ufalme. Amen. Na kupata habari na kuona na kusikia na kuzidhihirisha. Amen. Katika kumdhihirisha Mungu wetu. Sasa hatua inayofuata, unapoenda kuchukua habari, unapoanza kuzidhihirisha, hawa watu unaodhihirisha kwao hawajaona. Haleluya. Yani wao wanaona kutokea kwako wewe uliyeona, wanasikia kutokea kwako wewe uliyesikia. Kwa hiyo kuna wengine mioyo inaweza ikawa mizito. Kwa hiyo we as servant of God and ministers, we should not function as blind people. Sisi kama watumishi wa Mungu, viongozi na watendakazi, hatupaswi kutumika kama watu vipofu. Amen. Hatupaswi kutumika kama viziwi, kama tusiosikia au tusioona, kwa sababu sisi ndio tunadhihirisha tulichokiona ili wale ambao hawajaona nao wafanye nini? Waone. RGG ni huduma ya kimataifa. Amen. Na kabla Yesu kurudi lazima dunia yote itajua kwamba kuna watu kama sisi. Amen. Sasa leo unamuelezea mtu maono ya kukua kwa kasi, kuwa na kanisa la maelfu ya watu, hata watu 100,000, 200,000 na kuendelea. Unamwambia mtu kutikisa taifa. Amen. Kwenye media kila kitu kwa injili ya kweli. Unamweleza mtu kukusanya maelfu ya watu ambao wamejawa neno na roho, na huyo mtu hajawahi kuwa hata kwenye kusanyiko kama hilo. Amen. Hajawahi kuwa kwenye kusanyiko kama hilo, hajawahi. Kwa hiyo unapoeleza anaweza akaitikia tu amen, ila bado moyo wake ni mzito. Amen. Lakini ni siri ya ufalme. Amen. Na tunaidhihirisha kwa watu. Sasa tumeingia kwenye ulimwengu katika ufalme wa Mungu, tumeona, tumesikia. Maana hapo ni ujumbe kwamba lazima uone na kusikia kwenye siri hizi za ufalme zinapodhihiri. Unajua hata ndoto tunazopata, these dreams, baadhi ya ndoto zinazokuja kama ujumbe wa muhimu ni kuna siri fulani zinaachiliwa, hata kama inakuja kama mafumbo. Amen. Ya vitu vitakavyo tokea, ambazo ukizitazama kibinadamu it seems like these things are impossible, they cannot happen. Amen. Ukizitazama kibinadamu, lakini kama mtu ambaye umezijua siri za ufalme wa Mungu, unajua kabisa inawezekana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Eh? Tuko pamoja watumishi wa Mungu? We must tell people what we have heard from God and we have to show them what we saw from God. Lazima tujifunze sasa, na hii nikusaidie kama mtendakazi. Nisikilize kwa makini. Leo Jumbe zangu nazowekaga mtandaoni zilikuwa zinanikumbusha mwakani majira kama nilikuwa nafundisha ka series kidogo kwenye Daily Rhema kuhusiana na malezi ya kiroho. Amen. Na nikagusia vitu muhimu pale, nikaeleza unapokuwa chini ya malezi ya kiroho, mtendakazi, kiongozi, mtumishi wa Mungu, kwanza it's an honor to be the part of the great vision, the vision of God. Ni heshima kuwa sehemu ya maono makubwa ya nani? Ya Mungu. Ni heshima watu wa Mungu. Haleluya. Mimi nikiwaambiaga sio kwamba nina kuambia, ninajua, najijua nimejilazimisha, nimeshindwa. Kuna maombi mimi siombi. Nikitaka kuyaomba maombi, roho yangu huwa inakatazwa kwa sababu hayo maombi yameshajibiwa kwenye utumishi wangu. Amen. Hayo maombi yameshajibiwa kwenye nini? Utumishi wangu. Kwa hiyo I know me to serve God is a door to receive some of my needs or my prayer request. Yale ambayo natamani kuona yanatokea yanafanyika, yamewekwa kwenye mlango wa mimi kumtumikia nani? Mungu. Sasa unapokuwa chini ya malezi ya kiroho, kuna vitu ambavyo ni vya msingi you have to learn. Nipe muda kidogo, nasikia msukumo nigusie hii tunapozungumzia kupata hizi siri. Amen. Niko hapa niliweka hapa ndani nafikiri jana juzi. Haleluya. Hii itatusaidia. Aha. Nilifundisha Samuel wa kwanza 3:1. Hebu fungua Samuel wa kwanza 3:1. Nasipendaga kusoma sana ile andiko. Samuel wa kwanza 3:1 pale. Samuel wa kwanza 3:1 anasema, tusome. Mto akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo. Naangalia hiyo system, namna ambavyo Eli anamtumikia, Samuel anamtumikia Bwana mbele ya nani? Ya Eli. Nilikuwa naelezea pointi za kuhusu malezi ya kiroho. Ya kwanza nikasema lengo kuu la malezi ni ukuaji. Lengo kuu la malezi ni ukuaji. Unapokuwa kwenye malezi ni muhimu ukafahamu una mbegu ndani yako ambayo Mungu ameipanda, imeota, inahitaji kukua, inapaswa kukua. Amen. Kuna namna inabidi ukue, ndio maana unahitaji kulelewa. Kwa hiyo yule ambaye yuko chini ya malezi ni kwa sababu anajua I have something, I got something, na I need to be nurtured to grow. That thing, it cannot grow itself. It has to be under uangalizi ili kikue. Amen. Sasa mtu akijiweka kwenye malezi na hajui kwamba ana kitu na anatakiwa kukua, manake matokeo yake ni kudumaa. Kwa hiyo hawezi ku benefit kwenye malezi anayoyapata. Wengine wanafikiri wanalelewa ili kupata fursa ya kufanya mambo ya kitoto, kumbe unalelewa ili kukua, to grow, to mature, ili kufikia katika viwango vya utu uzima. Nikaeleza chakula kikuu kwenye malezi ni nini? Namba mbili, mlezi sio mtu, lakini ni mfumo unaokukuza. It is a system that grows you. Usimtazame baba yako wa kiroho au wazazi wako kama mtu, bali mfumo unaokuchangamisha, unaokuchochea, unaokutia moyo na kuharakisha ukuaji wako wa kiroho katika Mungu. Mfumo ndio umebeba mpangilio na kile kinachohitajika ili wewe ukue kiroho. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinahitajika ili wewe ukue kiroho. Amen. Viko kwenye mfumo ambao unaitwa malezi. Lazima watazame malezi kama mfumo. Huu mfumo unaniharakisha kukua. Ndio maana huwezi ukakua kwenye malezi kama ni mkaidi. Amen. Huwezi ukawa na baba anayeona afu wewe uone. Huwezi ukawa na kiongozi anayesikia kutoka kwa Mungu alafu wewe usikii. Ikitokea unaona ni shangwe, unatamani kufanya sherehe. No. Maanake lazima tu hapo kwenye system kuna vitu ambavyo vimecorrupt. Unajua ukiwa unalelewa, hata tunapozungumzia impartation, Paulo aliyewaeleza wazi wa Korinto Kwa nini Paulo alifika hatua mpaka akapanda roho yake ndani yao? Anasema kwa nini? Hamjui hilo andiko? Achana na walimu 10,000. Kwa nini Paulo ilifika mahali akasema sio tu kwamba wamewafundisha neno la Mungu, lakini akaeleza kwamba wamewapandia roho, amewapa, amepanda, ametoa roho yake, akaweka ndani yao. Yaani maana yake Wakorinto wa kwanza pale. Ngoja tufungue ile andiko. Anaeleza sio tu kwamba wamewahubiria neno. Sorry. Ni Wathesalonike wa kwanza 2:8. Wathesalonike wa kwanza 2:8. Wathesalonike wa kwanza 2:8. Fungua na version yote ya Kiingereza. Wathesalonike wa kwanza 2:8. Sio kama tunasikilizana watu wa Mungu. Kwa sababu nataka uweze kufahamu, hatuwezi kuingia mahali kuna wengine wanaogopa kuingia. Watumishi wengi wanaelezea, tunawasikiliza. Hata hivi karibuni nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akiwaeleza viongozi wake kwamba we are going to do this. Wanasema jamani, hivyo ni vikubwa sana jamani, na tungeanza tu jamani. Sasa unatakiwa ujue huwezi kuongozwa na simba alafu ukasema mimi nataka niwe kondoo tu, mimi siwezi kuwa simba. Wakati simba anararua wengine, amen, wewe utararuliwa. Anasemaje? So being affectionately desirous of you, we were willing to have imparted unto you not the gospel of God only, but also our own souls, because you were dear unto us. Anasema vivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi, tuliona furaha kuwapa sio injili tu ya Mungu, lakini tumewapa na roho zetu. Kwa sababu gani? You are so dear to us. Amen. Sio kama unaelewa. Niliposoma hilo andiko ndo nilijua, ndo kitu ambacho nataka kukuambia. Mtu how imparted ile neema haimfikiri tu. Of course kuna a lot of principles, unyenyekevu ni one of the things. Lakini mtu hapokei tu kwa sababu labda ameambatana eti na mtumishi wa Mungu au amepiga naye picha. No. Hata kama ameenda kutoa sadaka zote, ametoa malimbuko na fungu la kumi, hata kama ametoa kila kitu. No. Bado hiyo sio sababu pekee itakwambia utabeba ile neema, kitu ambacho Mungu ameweka. Unaweza ukamwona Apostle Aston, ukamwona Prophet Allen, ukachukulia tu mtu ambaye hajui. Anaweza kusema wale vijana, lakini kikupa tu jukumu langu hapa kesho tunakuimbia parapanda. Amen. Kwa sababu wewe ukiangalia nje unaona vijana, lakini sisi tunajua tunazima mishale mingapi ya muovu yenye moto. Haleluya. Anasema ni jambo moja, mlikuwa wapendwa sana kwetu. Hawa watu, hawa Wathesalonike, kuna namna they were so dear to apostles. Walikuwa wapendwa, yani walikuwa kama ni hawakuwa kwaza, walikuwa watiifu, walikuwa wanyenyekevu, walikuwa waelekevu, walifanya vitu kiasi kwamba waligusa mioyo ya mitume. Mitume wakaona tusiwape tu injili, tuwape na roho zetu. Hawa watu wafanye kama tunavyofanya. Watu wakiwaona waone ni kama sisi, because you were so dear to us. Kwa hiyo hichi ndio kitu nilijifunza kabisa. Amen. Ni kweli kwenye malezi ya kiroho unaweza kuwa na mtoto anayekukwaza, anayekuudhi, utamsamehe mara nyingi, utaendelea kukaa naye. Lakini the fact that you bring sorrow to the heart of your father, it disqualifies you to partake some things from him. Yaani ile kwamba wewe unaleta huzuni kwenye moyo wa baba yako, unajiondolea kiwango cha kupokea kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kuna kitu ambacho anaweza akaachilia usipate. Ndio maana ukisoma kwenye vitabu vya Agano la Kale habari za kina Isaka, kina Yakobo, kina Esau, unaweza ukaona baba anagawa baraka, lakini wote ni watoto wake anawapenda, lakini unaona wakati wa kuachilia baraka kuna mmoja anamkataa. Amen. Na anatoa sababu kabisa, huyu kwa sababu hii si. Fungua maandiko tuangalie kidogo hapo, nikugusie pia uweze kuona. Nafikiri hilo andiko umelielewa. Amen. Kwenye kitabu kile Makrabaso cha Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Sikiliza kwa makini, watu wa Mungu. Mungu ametuingiza kwenye ulimwengu wa tofauti. We are international ministry. Amen. Ni huduma ya kimataifa. Moja ya kitu ambacho nataka niwapandie mbegu watu wote, Tuko pamoja, mtumishi wa Mungu, ni uweze kuwa na, yani, unajua tumemtii Mungu kwa kiwango kubwa na tunaendelea kumtii kuwa hapa. Kazi yetu Mungu aliyetupa, watu wengine hawataelewa na nini, lakini hatuwezi kuwa kama wao. Maanake sisi tunajua kuchukuliana na watoto kwa sababu tunajua Mungu ametupa kazi ya kuinua aina fulani ya watu. Amen. Ndio maana tunawafundisha. Lazima wote wawe na ile picha tulionayo, waweze kuelewa kule tunakokwenda. Kwa sababu mtu mwingine unaweza ukamwambia kwamba tunataka kufikisha kanisa la watu 20,000. Anasema kwani tu 20,000, nafikiri tuwe tu 500 twende mbinguni. Haleluya. Utafikiri 20 tujui tunaenda wapi. Lakini kuna ile picha kubwa tunayo. Kuna ukikuta tunazungumza wakati mwingine na ministers mambo yetu unaweza ukashangaa. Amen. Hatuzungumzi vitu vya kawaida. Ndio maana si hatushindani na mtu, tunajua tuko kwenye dunia yetu. We know where we are going. Kwa hiyo mtu mwingine akatuangalia akafikiria wako pale, wale wako pale. We know where we are going. Kwa sababu macho yetu yamebarikiwa kuona yale ambayo wengine hawajayaona. Masikio yetu yamebarikiwa kusikia yale ambayo wengine hawajayasikia. Angalia Yakobo anawaita wanawe, anatoa baraka. Anawaita. Nataka tusome hii habari, sikiliza kwa makini sana. I have moved to talk about the issue of malezi ya kiroho, si ndivyo? Nimeeleza mlezi sio mtu, lakini ni mfumo wa kukukuza. Tukaona kwenye Wathesalonike kule 2 na wa kwanza. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakaowapata siku za mwisho. Ni watoto wake kawaita wote, kusanyikeni, msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Mstari wa 3, Reuben mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu, ni malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. My God. Hivi unajua Reuben namuonea huruma sana. Rudi tu hapo, rudi hapo kwa Reuben tumsome vizuri hapo mstari wa 3. Nikisomaga hizi kuna wakati hadi nashangaaga sana. Hii Yakobo anasema Reuben, thou art my firstborn. My firstborn. Makalambareleba. Kama unaona wanangu ninavyotamkiaga maneno, naandikia yale na rekodi waje wasome. Sina haja ya kunukuu mambo ya Yakobo. Kwani mimi ni Yakobo? Wanangu nawatengenezea maneno yangu. Anasema and the beginning of my strength, I was weak before you. Kabla yako mimi nilikuwa dhaifu, lakini ulipozaliwa, anasema wewe ulikuwa ni mwanzo wa nguvu zangu, malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Kwa hiyo Reuben, he has two things, greatness and power. Lakini anasema hivi, mstari wa 4 anasema hivi, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu. Mnaelewa watakatifu wa Mungu au mnasinzia? Yeye baba yake anasema wewe ni mkuu na una nguvu. Lakini here we know that the greatness and the power, he get it from who? His father. That's why he has power to remove it. Anapombariki akamwambia umeruka mpaka kama nini? Kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Ukisoma hapa anachokisoma, kama umesoma habari za Reuben, Reuben alilala na moja ya suria wa baba yake. Amen. Anasema kwa si ndo mtoto wa kwanza, kwa hiyo kwa pishani ndevu na baba yake. Baba yake anamwambia wewe umeruka mpaka kama maji, nimekuondolea nini? Ukuu. Mstari wa 5, Simeon na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Anasema nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Yaani hapo ni Yakobo anasema hivi, I know my children, they have my genes, my DNA, si ndivyo?
But from now I don't allow my DNA to be in you when you are doing your evil things. Kuanzia leo mkiinua upanga, nafsi yangu isiwe na nyie. Yaani msihesabiwe kama jamii ya Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu uwezo mlionao mmeutoa kwangu, lakini mmeutumia vibaya. Sasa uwezo wangu nimeuchukua. Mkienda kupigana hamtapigana kama watu wa ukoo wa Yakobo, mtapigana nyie kama nyie. Amen. Anasema ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitagawa katika Yakobo, nitatawanya katika Israeli. Anasema Yuda, ndugu zako watakusifu. Maana Yuda yenyewe ni nini? Yuda maana yake ni nini? Praise, si ndivyo? Yuda, ndugu zako watakusifu. Sasa huwezi ukasema mateso ndugu zako watakusifu. Hamna, utateseka tu. Jina ulilopewa. Yuda, ndugu zako watakusifu. Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Wana wa baba yako watakuinamia. Wana wa baba yako. Anambariki Yuda. Yuda anapokea baraka. Ndio maana Yesu haitwi simba wa kabila la Rubeni. Amen. Anaitwa simba wa kabila la nani? La Yuda. Yuda akapokea ma blessings. Akaambia Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo. Mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakayemwamsha? Haleluya. Ukiendelea anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii. Kwa hiyo Yakobo alitabiri tayari, akaelezea kabisa kwamba katika watoto wake Yuda ndo anakuwa blessed, kwamba Yesu atoke kwenye hiyo genealogy. Amen. Anasema yule ambaye mataifa watamtii atoke hapo, lakini hao wengine ilikuwa kwa Rubeni mzaliwa wa kwanza, ila hapana, una nguvu, una ukuu. Na Isaya mwenyewe anatabiri kabisa kwamba Kristo huyu mamlaka iko mabegani mwake, ila wewe kwa sababu ya upumbavu wako umepoteza hiyo nafasi, nimekunyang'anya ukuu. Akaja kwa mtoto wa pili akaona amezingua, akaenda kwa watatu ndo akambless. Amen. Yuda, watu watakusifu. Yuda, tuko pamoja. Mstari wa 11. Anasema 11, anasema atafunga punda yake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya mzabibu. Yaani Kristo anaanza kufunuliwa kutoka kwa nani? Kwa Yuda, kwa sababu ya ujinga wa watoto wa kwanza na wa pili. Au uone muone Yesu kwenye maandiko? Au muone Yesu? Nendeni katika kijiji kile kinachowakabili mtamkuta nini? Mlete, si ndivyo? Akumpanda. Alivyompanda walielekea wapi? Yerusalemu. Akalia. Mara ngapi mmekusana kama vile vifaranga? Alilia machozi, maana maandiko yanasema alijua kwamba watamtesa na kufanya kumuua. Amechovya mavazi yake katika damu. Anasema macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Mstari wa 13. Sasa Zabuloni, na watu wengi wanaitwa Zabuloni. Atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani za kuegesha merikebu, na mpaka wake utakuwa kando ya Sidoni. Zabuloni akabarikiwa, wewe nenda kakae kwenye pwani ya bahari huko ya he. Isakari ni punda hodari ajilazae kati. Unaona hao wanaofuata hawana mambo mengi. Wewe utakaa pwani ya bahari ukafurahie. Au hawakufanya hata makosa, ni wema. Lakini Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Akaona mahali paraa kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi wa kazi ngumu. Au akaishia yaani Isakari yeye ana neema ya upunda, yeye ni punda hodari, akainamisha beko. Yaani watu wabeba mizigo, unakuta mtu amchomoi hapo, sema ni Isakari. Haleluya. Hey. Dani atahukumu watu wake kama moja ya makabila ya Israeli. Hao ni majaji. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, au mae visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Wokovu wako nimeungoja e Bwana. I've waited for thy salvation. Gadi, jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino. Sijui kama mnasomaga Biblia. Wangapi mmesoma kuhusu taifa hili la Gadi, la huyu Gadi? Soma Biblia, wanapiga. Wanafanya nini? Wanapiga. Yaani ni watu ambao ni moja wa watu ambao wanapiga, hawana utani. Na ni baraka alishaachiliwa. Yaani soma pale 19. Anasemaje? 19 anasema Gadi jeshi litamsonga. Haleluya. Yaani wewe unakuja kumsonga afu yeye ndo anakusonga mpaka nini? Mpaka kisigino. Anasema Asheri, kina Emmanuel Kefasi sasa. Kina Asheri. Chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme. Huyo ni Asheri huyo. Naftali, Asheri tushamalizana naye. Asheri wewe utakula tu vinono. Naftali ni ayala aliyefunguliwa, anatoa maneno mazuri. Naftali. Usipite karibu ya Naftali kama ni binti au kama ni kijana wa kiume. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi, matawi yake yametanda ukutani. Ana bless. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamuudhi. Anasema lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu, kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Ndio tunamaliza. Naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia, kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale. Vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele na vikae juu ya kichwa cha Yusufu. Vitu vinavyotamanika. Anasema juu ya utosi wa kichwa chake, aliye mkuu kati ya ndugu zake. Amen. Benyamin ni mbwa mwitu. Umesikia hata mheshimiwa anasema mbwa ni mbwa mwitu mwenye kurarua rarua. Asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. Benyamin asubuhi atakula nini? Mawindo. Hizi zote ndizo kabila za Israeli 10 na Benjamini tumeshamalizana, we ni mbwa utararua rarua. Hizi zote ndizo kabila za Israeli 12, na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Haleluya. Actually tulifika kwenye ile eneo nilipokuwa nazungumzia ishi, tunaposema kwenye ulimwengu uliofichwa tumepewa macho ya kuona visivyo vile ambavyo wengine hawavioni, kusikia. Amen. Vile ambavyo masikio ya kusikia na macho ya. Lakini tunapokaa kwenye malezi ya kiroho lazima tujue kwamba it's the journey to that realm and the dimensions to see and to hear. Ni safari ya kuingia kwenye ulimwengu wa kuona na kusikia. Ndio maana moja ya kitu ambacho ni very corrupt you have to overcome, ambacho nitakuwa ukishinde, ni kujaribu kutafsiri kile ambacho Mungu anasema na wewe au anachokuonyesha kulingana na vile ambavyo wengine wameona. Amen. Au wanavyoona wanavyofanya. Kwa mfano, unataka kuizungumza Reality of God's Grace Ministries according to a certain what ministry. Ni sahihi kujifunza kwa wengine, lakini before you imitate or learn or follow others, you must know your uniqueness. Kwa sababu mwanadamu katika utendaji wake, the only thing that you have to protect is your uniqueness. Utofauti ni kama kiini kwenye hindi, ile hindi ile, kile kiini unachokiona kwenye mbegu, kile ndio utofauti. Amen. Kwa hiyo unapaswa kuulinda utofauti wako. Unaweza kujifunza, lakini you have to protect. Utofauti hatuzungumzii kutofautiana, yani kufanya vitu vibaya na wenzako kwamba ndio tofauti. Wenzako wanaamka saa 1, unaamka saa 6. Utofauti tunaozungumzia ni kile ule upekee ambao Mungu ameweka wapi? Ndani yako. Kwa sababu Ndo namna ambavyo Mungu amekusudia umanifest. Kwa hiyo lazima you have to protect yourself. Usiue ule upekee ulionao. Lakini mlezi wa kiroho ametumika kuingiza kwenye huo ulimwengu uweze kuona. Amen. Jiulize kila mmoja mpaka sasa hivi ni mangapi ambayo umeyaona. Turudi kwenye ile andiko letu. Mathayo ngapi pale? 13:16. Yesu anasema kuna scripture imenijia hapa. Petro wa kwanza 1:12. Petro wa kwanza 1:12. Petro wa kwanza 1:12. Amen. Petro wa kwanza 1:12. Makalabashandelelebakopalarabarush. Anasema wakafunuliwa. Yes. Sawa. Wakafunuliwa. Unajua hizi taa zikipiga kwenye screen sioni. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenye. Tuanzie ngapi? Tuanzie 11 ili tuelewe. 11 anasemaje? 11 10 10. Well, hebu tusome kwa sauti wote hapa. Habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza. Umeona, sio tu kwamba walitamani. Ile kusema walitamani kwa sababu they searched, they looked about it because they wanted to see it. They wanted to experience it. Kwa hiyo walitafuta, walitaka, walichunguza kwa habari za neema itakayowafikia ninyi. Neema iliyotufikia sisi. Kwa habari ya nini? Ya neema iliyotufikia sisi. Manabii walichunguza chunguza na kutafuta, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. They end up prophesying, lakini hawaku experience. 11 anasema wakatafuta ni wakati upi. Unajua walikuwa wanatafuta nini? Wana search kwanza muda, ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Kwa hiyo which or what thing that prophets they desired, it was the glory. Amen. Utukufu unaokuja. Utukufu unaokuja. Walitafuta watu wa Mungu. Wiki nilikuwa nafundisha hapa ni kuhusu nguvu ya Injili, nikagusia Yesu anaposema mapotea kwa kuwa amejua maandiko wala uweza. We have to know about the power, kwa sababu ile kutokujua, you know the power. We must know the power of God, because in that understanding is where we experience the reality of it. Katika ufahamu ndo tunaona uhalisia wa hizo nguvu za Mungu. Lazima tufahamu. Are we together, people of God? Kwa hiyo nataka ujue, yani tukisema kwamba we mmoja unatosha kuvuna maelfu ya watu. Tukisema tunaingia mtaani tunatikisa. Tukisema tunakwenda vioni tunatikisa. Tukisema tunakwenda mashuleni tunatikisa. Tukisema tunakwenda redioni tunatikisa. Tukisema tunaenda kwenye television tunatikisa. Lazima kila mmoja see yourself that you fit for it. Don't count yourself as a weak vessel, kwamba mimi siwezi, kwamba ni chombo dhaifu. Lazima ujione kwamba natosha, inawezekana. Ndio maana Victor nilipomwambia, tulikuwa kule naomba asubuhi, nikaomba sana, nikaomba sana. Wakati wa maombi usiku nilikuwa nawaza Jumapili nimwagize nani ahubiri, ahudumie hapa kati ya watumishi wote tulionao. Nikisema nichague tu naweza kuchagua yoyote na atahudumu. Amen. Lakini Roho Mtakatifu akanisemesha kwamba there is someone anatakiwa kuminister this Sunday. Nikaomba, started to, who is this person? Who is this person? Nikapima ministers, Bwana akaniambia achana nao. Ni kama kwenye kupaka mafuta Daudi. Amen. Unaambiwa mimi siangalii kama Adamu angaliavyo. Kwa hiyo nasema ni fulani, Bwana anasema no, wacha. Ni yupi? Mungu akaniambia ni mtu ambaye hajawahi kuhudumu hapo, anatakiwa ahudumu.
Anza kuangalia watendakazi wale ni nani. Amen. Bwana akaniambia ni Victor yule. Nikasema Victor. Nikamtafuta kwanza, uko wapi? Akaambia niko njiani naelekea kanisani. Nikamwambia sasa wai, kwa sababu wewe ndio utahudumu. Amen. Sasa unajua kuna wakati fulani ministers wananiambia, baba utakuwa unatuambia mapema tujiandae. Waacha wewe, Mungu alinifundisha mimi toka nimeokoka mpaka leo, na ndivyo nitavyoishi mpaka Yesu atakavyorudi. Maandalizi pekee ambayo unaweza kufanya kwa ajili ya kuhudumu ni ushirika wako na Mungu basi. Amen. If you don't have time to pray, you don't have time to study, you don't have time to meditate the word of God, there is no time that you can prepare yourself. That will be like kuigiza. Amen. Inakuwa kama maigizo kwamba nijipange. Pastor Antidius huyu tulienda naye, mlisikia yule ndugu alikuwa anaeleza kuhusu Apostle Grace na appoint hata pastors wake. Mnaweza mkaa ametoka nao yuko nao hata Nigeria, anaambia ibada imeisha, anaambia sewe rudi haraka Uganda, nitakuwa uhudumu, wewe ndio utakayehudumu. Anaweza kuambia, anaweza kaa ndo anatembea nao akaambia wewe unahudumu leo hapa. You have the word. Unataka maandalizi ya nini ya maigizo? Uje kuambia watu kitu ambacho hujui, kitu ambacho hujakaa ukajifunza. Ili utiririke na notes za ku we. Haleluya. Nikamwambia utahudumu Jumapili ibada ya leo. Nikaona ile message imechelewa kujibiwa. Ile imefunguliwa. Akaniambia baba samani, mbona imekuwa ghafla? Nikamwambia Mungu wetu ndo Mungu wa mambo hayo. Yaani Mungu wetu ndo Mungu wa mambo ya ghafla. Yaani Mungu ndo Mungu wa mambo ya ghafla. Unajikuta hiyo. Akaanza kuniambia oh, sijui mbona naona kuna ministers wazuri sana wanaweza kufanya zaidi kuliko mimi. Nikamwambia wewe umeona hivyo, Mungu hajaona hivyo. Amen. Ni wazuri sana lakini Mungu ameona wewe ndo mzuri zaidi kwa siku ya leo. Haleluya. Lakini alihudumu vizuri, hakuhudumu vizuri? Si mlipokea hata mkashangaa. Sasa siku ikikwambia Maeliza wewe unaenda kuhubiri, useme mtumishi nipe muda, ndo muda nishakupa. Yaani hapa sasa hivi ndo nimeshakupa muda. Muda siku yoyote. Siku yoyote tu. Saa yoyote usiyoijua. Amen. Unaweza ukaambiwa nenda, unaenda kuhudumu. Na wale wako utoe mapepo ukiwa umefunga macho. Amen. Unaenda kuhudumu, yani ukipewa ujue, sikiliza, ukipewa nafasi mamlaka, yani moja ya kitu ambacho nimejifunza na nikusaidie, when mimi in my life sijawahi kumkaidi mtumishi wa Mungu akiniappoint kwenye jambo. Amen. Nimewahi kuwa chini ya mtumishi wa Mungu, watumishi kadhaa. Na wale ambao mna karibu na mimi mnajua mara nyingi nawaambiaga siri ambayo nilitumia nikiwa na jambo nataka mtumishi nimueleze. Wakati mwingine nilikuwa naomba kwa sababu I know he has the Holy Spirit and I have the Holy Spirit. I pray about it. Naomba, namwambia Mungu kabisa, I know your servant ana Roho Mtakatifu and I have the Holy Spirit. Please help me. Kwa hiyo kile kitu akiniambia mimi nina confirm tayari yeye mwenyewe anasikia kwamba aisee, naona iwe hivi. Nimewahi kuwa chini ya mtu, nimewahi kufundisha mafundisho zaidi ya miezi miwili, sio ya kwangu, ninapewa nafundisha. Amen. Ya kwako unapeleka wapi? Utafundisha uko labda mtandao. Na hapo unafundisha lakini unaelezea. Lakini nilijifunza kwamba mtumishi wa Mungu anapoku appoint hata kwenye jambo alilo kufanya. Hata sasa hivi nikisema Clementina chukua kamera, anza kuchukua video, seme Mlisa kamera. Mtumishi wa Mungu anapokuwa point kwenye kitu chochote, ujue kabisa it's by mandate, it's not by coincidence. Ni kwa mamlaka, sio kwa bahati mbaya. Niliwapa mfano nikiwafundisha kwenye ibada moja ya familia kwamba siku moja tukiwa Dodoma nilikuwa moved kumwambia Rafaela, simama utafsiri. Amen. Akasimama akaa na tafsiri na video yake nayo hapo kwenye iPad yangu. Akasimama akaa na tafsiri. Mhubiri anahubiri ana tafsiri. Nilikuwa nasikia tu msukumo wa kuambia wewe ana tafsiri. Akafanya fanya kufanya kwa muda mrefu. Lakini katika moja ya kitu ambacho ni remarkable, hawezi kusahau kwenye destiny yake, ni kupitia translation. Amen. Kuwa translator ikamtambulisha. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akikwambia jambo, don't take it kama ni mzaa, hata kama anasema akiwa anacheka. Amen. Take it as a serious thing. Hallelujah.
Kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha leo, nimeandika kwenye ile nani ya imani kwamba things which are around us are seed. When they are seed, that is like the dead seed. Vitu vyo kwenye mazingira yetu ni kama mbegu zilizokufa, inahitaji sauti ili kuwa hai. Kwa hiyo we have to be very careful na vile ambavyo tunaamini, tunasema na tunatenda, kwa sababu the way we are doing things and the way we are speaking words. Unaweza ukaongea tu neno ukaondoka, lakini kumbe ile neno limeenda limefufua gogo fulani pembeni. Na sasa vitu vyote vyo kwenye mazingira yetu ni mbegu zilizokufa, zikisikia sauti zinakuwa nini? Hai. Kwa hiyo we have to watch out how we speak and how we do things. Hujawahi, hii ni ya kiroho zaidi ambayo tunazungumzia. Hujawahi kupita kwenye eneo ukahisi umewahi kupita na hujawahi kupita. Hujawahi kukutana na mtu na ukahisi umewahi kukutana naye na hujawahi kukutana naye. Haleluya. Hujawahi kuzungumza neno ukahisi kama uliwahi kulizungumza kwenye, yani ukahisi kama tuliwahi kukaa hivi hivi na nikalizungumza neno hili hili, na ukweli hukuwahi kulizungumza wala mkuwahi kukaa, ndo for the first time, lakini roho yako ndani unasikia kwamba no, tuliwahi kukaa. Manake uliwahi kuishi hiyo siku kabla. Roho yako ilisha safiri mpaka kwenye nini hiyo siku, inakuonyesha kabisa hichi kitu sio kipya. Wakati fulani nishapaga testimony yangu ile nilivyowahi kung'atwaga na nyoka. Sasa ilitokea kwamba kuna kitu nikikiona, kuna kitu yani nashindwa nielezeje, lakini kuna jambo nikiliona kwa macho ya nyama kabisa hivi. Yani nikiona labda nitolee mfano, nashindwa kuelezea ninavyoona, lakini nitolee mfano labda nikiona labda jani la mgomba limeanguka, labda nimeona jani la mgomba tayari I know that I will encounter a snake ahead. Kwa hiyo kuna kitu, kuna picha nikawa nayo, yani nikawa najua kabisa mtu anaweza akasema wewe ni hatari, lakini tayari my spirit kuna signs tayari, roho yangu kuna ishara fulani ilishazijua. Nikiziona hizo ishara I know there is snake. Hata hivi karibu nilipita mahali sikumuona nyoka, lakini my spirit was convinced kwamba kuna nyoka hapa around. Amen. Najua kabisa hapa kuna nyoka. Sasa unapokuwa appointed kufanya jambo, usijiulize ulize. Ile kukubali ndio ule uwezo unaingia wapi? Ndani yako. Ndio unafanya. Napenda Victor aliniambia, baba, kwa sababu ni wewe umefanya nakwenda. Kwa sababu ni wewe umeniambia nakwenda. Amen. Nitakwenda kufanya kama ulivyoniambia. Baada ya hapo yeye mwenyewe akashangaa. Nikamwambia tutakuandalia mkutano. Amen. Jamani, huyu anaitwa Faith. Hebu Faith simama, maana huu shuhuda wa Victor unakuhusu. Nitawaunganisha kesho, nitawakutanisha mfahamiane. Lile huyu siku moja alikuwa anafundisha kwenye group linaitwa Christ Like Ladies. Nikaa napitia, unajua haya masomo nasomaga, ndio maana mtu wa sijui na group hatupo. Yeye ni la kwako na tukiliona tunakufukuza na group lako. Amen. Lakini mimi nikiwa hapo kwenye group, kwa sababu uone comment, lakini nasoma pale. Kwa hiyo nikasoma. Sogea tu karibu Faith. Faith yani sijui unaongeaje kwa sababu Mchaga anaweza akawa smart sana kwenye kuandika, alafu sasa akishaongea hapo lafudhi inaanza kushindana na neema. Amen. Lakini nikasoma masomo, huwa napitia yale masomo yote anayofundisha, napitia napitia, anaandika. Nikasoma somo moja. Niliposoma lile somo kama vipengele cha kwanza cha pili, nikasema huyu ameenda kukopi somo, huyu amekopi somo letu alafu analileta huku. Sio mbaya, si ndivyo? Nimesema amekopi. Lakini nikitoka nikisoma naona hichi kitu nilikisoma kwenye somo la prophet alifundisha. Nikienda naona mbona hapa nikaribia masomo 10 na kitu ambayo nimewahi kufundisha vipengele, kwamba ameenda akanyofoa akanyofoa akaweka. Lile somo alilokuwa anafundisha nililisoma vizuri, sikuona chembe yoyote ya kupinda pinda. Kwa hiyo nikalipenda, nikalipost kwenye wall yangu ya Facebook, nikapost na kule RGG. Kwa hiyo siku ile wakati ninaomba, Roho Mtakatifu akaniambia lile somo mpe Victor akalifundisha wapi? Kanisani. Kwa hiyo lile somo ambalo Victor alifundisha aliandika huyu hapa. Alikuwa anafundisha kwenye group.
Hatuwezi kuleta masomo ya mizimu. Amen. Sijui kama unaelewa. Mtamuonyesha ni somo lipi ajue. Nafikiri kama kuongezea, niliongezea tu maandiko, sio maneno. Kuna maandiko nimekumbuka mwanzoni nilikuja kuyaongezea. Kuna yeye alielezea pointi haikuwa na andiko, nikaweka andiko kumsaidia mhubiri. Lakini nilichukua kama lilivyo, nikamtumia nikamwambia ili somo fundisha. Amen. Kwa hiyo sasa unaona hiyo inaitwa divine nini? Connection. Unaweza kurudi. Na hiyo niliwahi kuwafundisha. Hiyo sasa ndio divine connection. Unaweza ukafanya kitu leo. Yaani kwa mfano mimi kuna wakati nasema oh, I'm tired, nimeandika masomo sana sasa jamani, hebu leo niruke tu. Lakini kuna sauti inanichochea naambia usiache. Wewe andika, kuna saa inakuja watu watagombania haya masomo yako kama watoto wanagombania ubwabwa. Amen. Watagombania. Lakini pia usiandike kwa mtazamo wa hadhira ya sasa. Kuna watoto wanazaliwa, kuna watu wanakuwa, kuna watu bado hawajaokoka wataokoka. Kwa hiyo usiandike kama namwandikia Phineas, kama nawaandikia RGG, kama nawaandikia watu kwenye group. No, andika kama unaandika kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ndio maana sasa tunasema injili yetu ya uwezo ukasema you are an international ministry, alafu hata vitu vyako unavyozungumza unazungumza vitu tu vya nchi yako. Amen. Ndio maana sometimes nasema hata mifano yetu ya kimataifa. Maana kuna somo moja nilisikiliza sijapenda, nilitolea mfano kwamba mtu anatoka hapa mpaka Madale, alafu naliweka YouTube. Sasa Madale, nani anajua Madale aliyoko YouTube? Ningesema toka tu hapa hata labda unatoka Chicago mpaka Massachusetts au Texas. Haleluya. Mtu alau kidogo anaweza akapiga distance akagoogle, anaweza kugoogle Madale mpaka huko. Ni mambo ya Google kutoka kwa Mzee Ajali mpaka kwa Madale kilomita ngapi? Inakuwa ni ngumu. Amen. Lakini nataka uweze kuona kuna vitu kila ambacho tunakifanya, anything that you are doing, usikifanye, ni kusaidia hapo mtu wa Mungu, usikifanye kama unakifanya kwa watu fulani. Hata tunapoenda kushuhudia, Pastor mtu mnapoenda kushuhudia, useme tu usione kama tumeshuhudia watu wa Msumi, wengine wameelewa, wengine hawajaelewa. No, you are sowing seed. You are sowing what? Seed. You are sowing seed. Shuhudia, eleza. Watu wengi ambao Mungu ametubariki leo waliotupa ni watu ambao tumewapata kwa mavuno ambayo kibinadamu hatukutegemea. Amen. Lakini kama watumishi wa Mungu, we expected something like that. We know that hatuwezi kupanda tusivune. Lakini tulishuhudia, tulizungumza nao, tulishuhudia, tulishuhudia, tulishuhudia. Ndio hivyo. Mama Eliza anayefuatilia watu leo, yeye ndo alikuwa anafuatiliwa. Unaelewa hiyo eh? Yaani aliyekuwa anafuatiliwa leo ndo anafuatiliwa. Ndio maana nakwambia mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho, Mungu ana mchezo. Mungu ni Mungu wa mguu upande. Mungu ni Mungu wa kushoto geuka, kulia, nyuma geuka. Yaani Mungu ni Mungu wa, ni swala la muda. Wa kwanza anaweza akawa nini? Sasa hivi unaweza ukaona kuna mtu ambaye ndo alikuwa anasema Mama Eliza nitaongea naye. Alafu unashangaa sasa hivi Mama Eliza ndo anaongea naye. Amen. Kwa hiyo usipokuwa makini mtu anaweza kushangaa nimtoa pepo leo ndo atakayemfanyia deliverance lini? Kesho. Kweli? Amen. Inahitaji mchaka mchaka. Tuna Mama Adamu tungekuwa naye hapa, naye ni moja ya mama alikuwa na mchaka mchaka mkubwa. Haleluya. Tamtembelea huko Tunduma, alikuwa na mchaka mchaka. Sasa hivi Mama Eliza amemuovertake. Kuna Mama Tito. Mama Tito alikuja, aliletwa na Bibi Felista. Alikuja na mahitaji yake tu, si ndivyo? Alikuja hata kuomba hawezi. Lakini sasa hivi Bibi Felista akija, si anamuongoza sala ya toba na kumfanyia deliverance huko. Anashangaa. Unasemaje? Kwa hiyo usivunjike moyo, sawa? Kwa Mungu hamna cha upendeleo kwamba huyu alikuja muda mrefu hawezi kupungukiwa na upako. No, kazana, weka speed, utasonga mbele. Amen. Watu watashangaa. Haleluya. Usikubali kuendelea kuwa wa kawaida wakati umemwamini Mungu ambaye sio wa kawaida. Amen. God is with us. Haleluya. Tumalizie kwenye andiko hili hapa. Anasema wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa wamehubiriwa kwenu, Na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia, sio wanayachungulia, wanatamani. Hawajaruhusiwa kuchungulia, si kosa la jinai. Amen. Wanatamani kuchungulia mambo hayo tuliyopokea, things which we have received, even angels they desire them, they desire. Amen. Malaika hawana Mungu ndani yao, lakini wametoka kwa Mungu. Ile tu wametoka kwa Mungu, they can do things better than men. Lakini katika ile divine order, utaratibu wa kiungu, sisi watoto wa Mungu, sisi watumishi wa Mungu tuliopakwa mafuta, tuliopokea, we have to do more than them. Amen. Kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu. Na Yesu Kristo maandiko hata manabii kina Yohana wanasisitiza ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo. Yaani sisi kuwa wana wa Mungu sio maigizo, ndivyo tulivyo. We are children, we are sons of God. Amen. Ni kweli kuna mambo yaliyofichwa, lakini tumebarikiwa macho ya kuona hata kule kulikofichwa kila kitu. Kwa hiyo ninapozungumza hivi, I want you to know kwamba Mungu amekuweka kwenye nafasi ambayo sio tu kuona kwa ajili ya mataifa na taifa. Amen. Sio tu kuona kwa ajili ya taifa na nini, lakini tunaona siri za ufalme ambazo tunazileta kwa haya mataifa waweze kujua Mungu anasemaje, waweze kujua mambo yanaendaje. Amen. Ndio maana nimewaambia tunamwamini Mungu kabisa kwamba we are going to have a very big place. Mungu anaenda kutupa eneo kubwa zaidi. Amen. Kwa ajili ya maono tuliyopokea, na tunakwenda kuvuna maelfu ya watu ndani ya muda mfupi. The world will know about us. Hallelujah. Simama kwa miguu yako. Likobarandro boshatakabalarabo. Hebu tumshukuru Mungu kwa dakika 10, tunene kwa lugha na umwambie Bwana asante kwa kunipa nafasi ya kusikia haya. Siwezi kuwa kipofu, siwezi kuwa kiziwi wa kiroho. Umenipa masikio ya kusikia, umenipa macho ya kuona. Asante Bwana, asante Mungu, asante Bwana, asante Mungu. Gobaraba shandaraba kobaraba sanderere baba shatalaraba lekoba zupradaba shandaraba kopeleleba lekobo sopradaba kobreleba zataradaba mambrabo sopretila shandaraba mandraba zopradabo komprelebo kobrele ida lekabarato bozopradaba santaraba mandraba zopredebo zopraba kandrabadia mandraba zantereba zantereba kataraba maklaba zopradabakaya lekabazatarabadabokoya lekabarato rabazadabaya leprabasandarabaladaboya lekarababozopredebekeda likarababozotarabakota lekarababashandarabazida lepradababozopreketelida ratokoparadaboshatarabakopelelebo likarababazotarababakanderelebashandaraba ratasatakapatileba lekabazotarababo soterebekiriba hatarabo soterelebe shakalabazataraba katagadaba. Tamka kwa imani kwamba utumishi wangu ni wa tofauti katika jina la Yesu. Chini ya neema hii ninakuwa na kuongezeka, ninazidi kuwa hodari, habari zangu zitaenea na kusemwa kwa yale mafuta ambayo Roho Bwana amenipaka, kwa ile neema ambayo nimepokea. Likoraba zongraba sandereba rambrabo japraba zopreliriba likaparato razuvreliliba legabarandrobo zataraba kabadaba lekabarabaraba leprabazataraba lekaparadagaraba ratobozopereba labrabazandaraba randorobosondereba randarabasondiriba likoroboboko brabababo ratabababa zatarababa kabarababa ratabababa zapradababa ratarababa lepradababa zapradababa kapradababa lepradababo kopredebaba randrababa lepradababo zopredebaba kaparadaba leparababo zopredeba raparagada mandrababa zantaraba lapralalaba lapradababo zopreketebo laprakadabo makrabababo zapradababo ratarabalerebo Le brada baba zakrata laba shanderere bakata. Le kaparaba sondere baba shataraba kabadaba. Ratoko palagadaba zoparadabagadaba. Le pradababo zopredebebo zopreledebadaba. Likarababo zantarababo kopreledebereba. Ratoko baba zopradereba kapreledeberebo. Mantarababo zantarababa kantarabalereba. Ratakababo zapradabado zopreledeberebo. Ratakapatu zapradababo kobreledebereba. Likarababa zandarababo kobraladabo kopedeba. Masopretiri mashata kapatakadagaba. Lekaparata kapalagadagaba. Lekaparato robozo peredebereba. Raprabuzata rabaka praladabadaba. Mantabazata rabako peredeberiba. Leprabazata rabako paradabereba. Leprababozopredebe kaparaleba. La karababa zanda raba koperele reba. Li karaba zata raba koperele reba gada. Manta raba bozoprele rebo koparada rabo. Le praraba bozotaraba kaparada rebo. Le praraba bozanda raba bozoterebere rebo. Li praraba bozontaraba bakandraba dagaba. Randerere shandara barorobo koberere barabo. Le praraba sandara barabo kopalara barabare. Ratarababa sandarababo koteribiri barabara. Likarababo zontarababo koterebelebeleba. Likarababo zontarababo zopelebelebelebo. Liprarababo zontarababa kantarabaladabadado. Le prarababo zotarababo kobrelebelebakaya. Ratarababakaya. Ratarabababakaya. Ratarabaladabakaya. Le prarababadabada. Ratarababadabaya. Le prarabarabokoba. Ratarabaladabagaba. Le prarabababozada. Le prarababozoberiba. Ratarabadabaladaba. Randarabaladabogoba. Ratokopeleberiba. Ratarabaladabagoba. Le paradabagabadoba. Mantarababozotorobida. Likarababozopalada. Le karababazatarada. Le karababasandarada. Mantarababozotelera. Lipararabokobarada. Ratarababozoterera. Ratarababozotelida. Makarababozotelida. Mantarababozoteleraba. Ratarababozoterebo. Ratarababakapararaba. Ratarababagabaladaba. Retarababaladabado. Ratarababokopereba. Ritarababozotorobalereba. Matarababashandaraba. Mantarababozotereba. Le karababozotereba. Likarababa sandaraba. Le karababozotereba. Ratokopararabokobeleba. Likarababokobredeba. Mandraba shanderebazata. Le prabozontarabokota. Le kaparandarabokoberiba. Zantarababozetereberiba. Le karababozoterebeliba. Re karababozoterebeliba. Ratarababozoterebeleba. La prarababazandarabakadaba. Mantarababozonterebeleba. Le prarababazantarabagadaba. Ratokobaragozarabaleba. Le prarababozantarabarebo. Brantarababo kontarabarebo. Likarababa sandarabakadaba. Le kabadaro zandarabazereba. Le prarababozotarabarebo. Likarababo koterebeleba. Le prarababazantarabalebo. Mantarababozonterebeleba. Le karababozatarabagadabo. Le karababazoterebeleba. Le prarababozopreleberebo. Le prarababazantarabaladabo. Likarababazatarabakaraba. Le karababozeterebeleba. Ratokobadagozarabalerebo. Mantarababa sandarabakadaba. Le karababazatarabalereba. La prarababozatarabakodabo. Rita kapatolibalarabo kobereba. Mantaraba sandagabadagaba. Le karababa sandagadabadaba. Rantakapalagande debereba. La prarababozotarabalerebo. Brantarababo konterebeleba. Le karababa zatarabalarabo. Le prarababa zatarabagadaba. Le karababa zatarabalerebo. Le prarababo zatarabakadabo. Ratakabarakandra bazata. Le prababa sandarabaraba. Rantarababo zontelebereba. Likarababo kobereleberebo. Shata kapata kapakalagaba. Zakata kalakataka zakadagaba. Yako japarado kopele debereba. Matakapa sakataka rabaladaba. Mantaraba sandaraba zeteriba. Guzakapalakataka lagadagaba. Lepradaba zetelebekepeliba.
Jatakapakatakapazutaradaba mantarabo zoteleberedebegebo pangabado zukabagandagalagaba mantekebezibagadaguba zigado brandarabazopelede jepeledeba rantakabazopelede gopeledebo rantakabalada gabazupeledeba ratarabazapalagadubazagaba lekabazakadabazoketedeba lepradabokobeledegabalagada. In Jesus' name we pray. Imekuwa kwetu katika jina la Yesu.